Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu zisizozuilika.
Ambazo
Mpenzi wangu kiukweli nilikuwa nampenda sana na yeye alikuwa ananipenda sana. Lakini changamoto ambayo ilitokea katika familia yake. Yaani niliishi na yule binti karibia mwaka mmoja na nusu. Familia yake ikaja kugundua kuwa mimi naishi naye. Alitokea kaka yake katika ile familia akanifuata. Akaongea na mimi kiustaarabu tu. Akaniambia nimepata taarifa kuwa naishi na mdogo wangu, lakini katika kuishi kwako sijaanza kusikia leo wala jana, ni muda mrefu. Na nilikuvumilia kama kaka alafu mwanaume mwenzangu. Ukizingatia na mimi mwenyewe na mpenzi wangu huko nje na yeye na kaka yake, ningesema nikufanyie ugegiai, yani kukupia kufanya nini kwa sio vizuri. Lakini cha kukulinda ni kwamba una malengo gani na mdogo wangu? Nikamwambia mdogo wako na malengo naye makubwa sana. Kwanza nataka awe mke wangu wa ndoa, ni mke wangu kabisa wa maisha yangu kiufupi.
Hapo ulikuwa unajitetea.
Hapo ndio ulikuwa unauchanganya sasa
Ulikuwa unajitetea hapo.
Yeah. Kuteleza sikuanguka. Okay. Kwa hiyo kaka yake alichoniambia ni kwamba kiustaarabu, kama kweli unamtaka mdogo wangu basi njoo nyumbani ujitambulishe na uanze process za kutaka kumuoa. Mimi nilichomjibu nikamwambia kwa sasa mimi siwezi kuja nyumbani kwako kwa sababu sijipanga kutaka kuoa kwa muda huu. Ila kama inawezekana basi naomba munivumilie, nitakapokuwa tayari basi nitakuja, tutaanza process zingine. Akanijibu kwamba mimi nimekuja nimetumwa tu, lakini baba yangu na mama yangu kwa tayari kushanuka. Kwa hiyo mimi nataka jibu moja kutoka kwako. Inawezekana au haiwezekani? Na kama haiwezekani basi usiendelee tena kuishi na mdogo wangu, kutokana hata huko nyumbani aishi kwa amani, aishi kwa raha. Nikamwambia basi sawa, naomba nipeni muda niweze kupambana. Kwa lolote litakalotokea mimi nitawajuza. Nikapewa muda wa miezi miwili nipeleke jibu. Lakini baada ya siku mbili tatu nikapata taarifa kwa ametafutiwa mwanaume na wazazi wake.
Mwingine.
Mwingine.
Akashaolewa? Ameshaolewa?
Kwa sasa tunapozungumza ameolewa, na kama ananiona au ananisikia basi aishi maisha marefu sana na mume wake.
Pigeni makofi Mr. Right.
Ni muda gani toka umeachana na
Ni muda gani?
Yaani mmetoka ex wako ameolewa, mmeachana.
Ilikuwa ni mwaka jana tu mwezi wa 6.
Yeah. Kwa takriban miezi kadhaa hivi, kama 9 fulani hivi, 10 fulani hivi, 7, 8 fresh.
Sasa hivi kama miezi 9 hivi.
Bwana Mr. Right Arafat ndio hiyo. Profile yake ya mwisho imekwenda. Sauti yake unajua nimekuja kugunduaje? Ushae kuangalia zile movie zilizotafsiriwa zile. Basi ndivyo alikuwa tayari. Yaani kama zile za kutafsiri movie uliufufu
Maana nimemuuliza.
Pale akamuuliza.
Hoja elewa nilipomuuliza ndo unavyoongeaga hivyo.
Na yule alafu kuna muda wale wakina Lufufu, wale wakina Lufufu hao.
DJ nani yule anaitwa?
Wakitoka, alafu kuna muda wanaigizia zile za kina. Akaanza kusema naomba niache, naomba niache. Ile sauti yake nzito anailegeza inakuwa kidogo nyepesi.
Anaiga sauti ya kike hapo.
Ndio akaanza kusema naomba niache, naomba niache.
Basi jamaa akasema tulia mtoto wewe. Tulia, njoo hapa. Basi wakatoka. Jamani mpigeni makofi, mpigeni makofi. Bro, hiyo nakupa kama ulikuwa hujui pia ni inaweza kuwa ni engo nyingine. Inaweza kuwa ni engo nyingine ya kutoboa. Sawa, kwa sababu kama sauti nimefananisha na jinsi ambavyo unazungumza vizuri, inaweza kuwa ni engo nyingine pia huko kwa YouTube. Sawa, angalia movie yako tafsiri, alafu tuletee mtaani. Inaweza kuwa ndo engo nyingine ya kutoboa hiyo. Sawa.
Asante.
Fresh. Asante. Bwana, profile ya mwisho imekwenda hewani, nataka nione kama kuna taa ambayo itaongezeka. Hatuna time. 3, 2, 1.
2, 1.
Hakuna.
Wameuchuna, wamekaza, wala hawatingishiki.
Warembo, warembo, Na
Basi warembo wakakataa kuwasha taa. Naomba niende kwa Sara. Sara, kwa nini haujamwashia taa Mr. Right?
Sara. Kwa nini hujamwashia taa Mr. Right?
Yaani Mr. Right kwanza mjanja mjanja sana.
Da, mjanja na mhukumu huyo.
Yaani ujanja wake ni mzuri, lakini kwa upande wangu mimi mwanaume wa design hiyo simuwezi.
Wewe unaweza wale maboya boya ambaye mtu ka boya boya ndo na
Yeah? Hapana. Sio boya boya.
Warembo wa Mr. Right mnapenda sana kukalia watu chapati.
Kukalia chapati? Ndio kudufai.
Ni kukalia chapati, kumkalia mtu hivi juu.
Kumkalia juu?
Kumkalia hivi juu, yani kuwa juu ya mtu, yani kumshika mtu masikio. Kutaka wewe awe chini wewe uwe juu, Kumwendesha mtu, yes.
Yani kama umuendeshe. Ndio kumkalia chapati.
Ni kumkalia chapati, yes.
Kwa hiyo umeona ujanja wake umezidi.
Mtanga utatua.
Ujanja wake ni mzuri, lakini kwa mimi upande wangu sitamani mwanaume wa design hiyo.
ila
Alafu na kingine, yani age, range ya miaka kidogo tatizo.
Yeye ana miaka 27.
Mimi na miaka 22.
Kwa hiyo imekuwa ni kubwa sana au imekuwa ni ndogo?
Wewe unataka mtu wa miaka mingapi?
Imekuwa karibu sana.
Karibu.
Karibu miaka 5.
Miaka 5 mtoto kashaanza shule. Umri wa mtoto alianza shule darasa ngapi?
La kwanza.
At least angezidi hata miaka 2, 3. Yaani ukiachana na ile 5 ambayo kanizidi.
Hiyo kama 7. Hiyo miwili inaharibu kitu gani hapo? Kuna kitu gani kipi hapo ambacho unagundua kwa hiyo miaka 2 inayozidi? Basi Sara kaendelea kufikiria.
Sasa jibu la kumjibu huyo.
Sara wakati anafikiria hakuna taa ilimpata Mr. Bright. Basi moja kwa moja tunakwenda kumgundua yule ambaye ni Golden Girl. Je, Golden Girl ni nani?
Anaitwa kwa jina akaitwa dada huyo. Yuko pale akajifunga zake ushungi, ukimwangalia unaweza kusema ni dada kutoka Dubai au Uturuki.
Nasra.
Kumbe ni kutoka Manzese, Dar es Salaam.
Basi anajishangaga, anashangaga ni mimi. Kweli.
Mama Stara hiyo leo ndo mzidi kuwachanganya. Msogee hapa Nasra.
Nasra.
Yes.
Ndo Garabi alishakwambia. Nani? Daktari eh? Ni daktari ama ni Garabi?
Kwamba
Kwamba ndo mwezi huu umefika, utafute ndoa, uolewe.
Ndio. Nani kamwombea?
Haya, mume huyo kaja.
Arafat Nasra huyo hapo.
Yeah.
Ndo time sasa tunaisubiri kusikia.
Sasa ni lile time lile.
Leta popcorn.
Tunaomba kujua na kujifunza.
Ila Nasra ni professional golden girl.
Nimesema mimi.
By the way.
Tuna nyota yake.
Bwana, naomba mtuandalie takwimu za warembo ambaye amechaguliwa sana kuwa golden girl alafu akakataa. Inabidi ifike time tumwambie bwana naye mkatafute na naye akatafute.
Si ndo maana na yeye anaringaga.
Yani Mr.
Ndo maana anaringaga.
Right, nikujuze tu huyo bibie ameshachaguliwa sana kama golden girl. Kwa maana hiyo, kama ni kweli una nia thabiti, jipange vizuri, alafu tema cheche zako bro. Uko tayari?
Yeah.
Karibu.
Mshawishi akukubali wewe.
Asante.
Utapenda umwambie ukiwa umevaa miwani au uvue miwani hivyo hivyo? Tunakupa option.
Cha kwanza Nasra, nikupe sifa. Wewe ni mwanamke mrembo sana.
Shusha shusha mikono dadangu, simtishe.
Simtishi. Namwambia ukweli kwa sababu sura yako inafanana na Diva japokuwa hujajipodoa. Imagine ungejipodoa ungekuwaje?
Shoga yangu.
Naongea tu, sio uongo.
Pambe mtanga.
Ukweli ni kwamba nimetoka kukupenda sana. Alafu ni mwanamke ambaye nimekuona umetulia, kwamba hata kwenye mahusiano pia utatulia hivyo hivyo. Uuni na ujanja ujanja ana. Sasa labda nikuondoe wasiwasi, mimi sio muongo, lakini kazi yangu inanifanya kuonekana kama muongo.
Nilishajitambulisha kuwa mimi ni msanii wa Bongo Movie na nina asili ya comedy comedy, na ndio maana hata watu wengine hapa wameniona kama mimi vile mwongo mwongo, mjanja mjanja. Hapana. Mimi maisha yangu halisi sipo hivyo. Maisha yangu halisi sipo hivyo. So kama utojali, naomba uwe mpenzi wangu kuanzia sasa.
Sasa kabla hujajibu chochote Nasra, Nasra, nataka tu nikupe sifa ya wanaume wa Kidigo kwenye kupenda na kuheshimu na kumuonyesha mwanamke thamani. Jamani, hawa wanaume wanajua sana. Yaani wanajua na wana upendo, na ninakuhakikishia ukimkubali huyu kaka ndugu yangu, tunakwenda wote Tanga siku ukienda kutambulishwa na kusindikiza udugu.
We.
Na kusindikiza kwa sababu kule kwetu na nawajua Wadigo.
Ndio.
Kwa hiyo ninamhakikishia nitampa nafasi hiyo kwamba mimi nitatoka, nitafunga safari, nitatoka Dar es Salaam, nitampeleka, nitawasindikiza Tanga ndugu zangu.
Wapi?
Tanga kwetu. Pelekwe Udigoni ndugu yangu.
Haya, tumsikie Nasra yeye anasemaje.
Na ulivyojitanda.
Nasra.
Nasikitika nguvu ambayo ameitumia anyways.
Yeah.
Twende kazi. Kakoa Nasra jamani. Mongo mongo.
Haya Nasra, tuambie.
Kwanza asalamu alaykum. Yaani nikuombee tu upate mwanamke mwingine. Kwa mimi hapana, hujanivutia. Sipendi mwanaume anayejihusisha na sanaa kama wewe. Sipendi mwanaume kwanza, kama alivyosema nani sijui, ana hofu ya Mungu.
Wewe unayo?
Ndio.
Afu ona tofauti ya sauti huyo.
Kwanza sipendi, hana hofu ya Mungu.
Mimi naomba nimuulize. Unisikia natamka hapa kuwa mimi sina hofu ya Mungu?
Hapana, huo uongo wako huo.
Kwa hiyo we Nasra, toka umeanza kukua mpaka sasa hivi hujawahi kuongea uongo? Hata ukaulizwa na mama yako kitu ukamdanganya, hujawahi? Mpaka hivyo ulivyo. Ongea ukweli na unafunga na ni Muislamu, wewe mtoto wa Kiislamu, hujawahi kuongopa Nasra. Na wapia hapa, wallahi mimi sijawahi kuongopa.
Jamani, hata kama kashawahi kuongopa haitobadilisha kwa sababu kaka msanii. Labda kama kaka anataka asiwe msanii.
Sasa asitugaie sababu hiyo kwamba kwa sababu eti mtu ni hofu ya Mungu.
Asikasema. Kasema kwa upande wake.
Katafuta sababu tu za kumpiga chini mshikaji, mwisho siku hajavutiwa naye, si ndio?
Basi sawa.
Na madini ya mshikaji ambao kayatema hapo wewe haujakoma nayo, si ndio? Fresh Nasra, naomba urudi kama kawaida yako, hilo nilitegemea. Nilikuwa nashangaa kwa nini Lulu anakupambania.
Tulitegemea ndugu yangu.
Bro, tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe.
Yeah.
Mimi nilikuwa sioni kama unaondoka peke yako, lakini kama nilivyosema, narudia tena kwamba the future is so bright ahead kwako endapo utaendelea kupambania ndoto zako. Una vitu vingi na nakuona una madini mengi.
Na Arafat ndugu yangu, nitafute kwetu kule Tanga, hujahangaika vizuri, utapata.
Yeah.
Wala usijali, nitafute.
Asante.
Wewe nitafute tu, utapata.
Asante.
Wewe unaweza kuwa hata bonge moja la MC, mshikaji wangu.
Sana.
Unaweza kuwa hata bonge moja la MC.
Nitakuwa?
Unaweza kuwa hata bonge moja la MC.
Yeah. Kazi ya MC kiufupi naiweza kwa sababu kuna sehemu nilishai kufanyaga.
Unaiweza. Yeah.
Maeneo ya Kigamboni, kuna sehemu pale Tolongoni nilishai kuaga MC pale.
Yeah.
Nilichokikubali kwa huyu kijana, ni mpambanaji sana.
Yeah, kwa kweli. Sawa.
Ukisikiliza nishai kufanya hivi, nishai kufanya hivi, nishai kufanya, sauti yako inaruhusu. Kwa hivyo as Garabia amesema, the future is so bright kwako. Thank you so much. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mpigeni makofi Mr. Right. Njia hiyo hapo.
Shukran sana Mr. Right. See you next time.
Chapa lapa bro. Chapa lapa, chapa lapa bro.
Let's go. Tuanze tu.
Kwa hiyo Alia unamsindikiza au?
Bye. Bye Mr. Right.
Alia alikuwa unamsindikiza.
Asante sana.
Nilikuwa namsindikiza.
Unamsindikizaje?
Makofi kidogo.
Okay, Alia.
Just like that.
Just like that.
Yes, huyo ndo alikuwa Mr. Right number 2.
2.
Lakini kabla tujaja kwa Mr. Right number 3, we're going for a short break, sio?
Sure.
Right. We're going for a little bit of short break, then we'll be back for so much more. Just keep it locked.
Cheese.